Jeshi la polisi wilaya ya Handeni mkoani Tanga kwa kushirikiana na jeshi la akiba wameagizwa kuanza operesheni maalum ya kuvitafuta na kuvichukulia hatua vikundi vinavyohusika na mauaji ya madereva bodaboda wilayani hapa. Agizo hilo limetolewa Januari 26 na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe wakati akifunga mafunzo ya mgambo katika kata ya Sindeni. Gondwe amesema ni lazima jeshi hilo la ziada litumike katika kupambana na wahalifu wilayani Handeni.
Kwenye ulinzi na usalama huku chini wasitumike watu wengine wa mtaani, lazima na wao waweze kuona. Ili utumike kwenye ulinzi lazima upitie komando. Kwa hiyo wakurugenzi wa halmashauri ya mji na halmashauri ya wilaya tuwaandikie watendaji wetu wa vijiji na kata na mitaa kuwatumia vijana hawa.
Diwani wa kata ya Sindeni alikofanyika mafunzo hayo, Mwanaisha Msemi amesema vijana hao wana changamoto moja ya kutishiwa maisha na watu wanaowakamata ambao baadaye wanaachiwa.
Wanasema wao wako tayari kumtafuta mhalifu popote, hata ardhini, lakini wanaomba kusaidiwa anapofikishwa kituo cha polisi kupatikane maelezo ya kina kutoka kwao. Wanapopewa dhamana kabla ya wao, basi wale wanakuwa sumu, wanakuja kuwadhuru jeshi la akiba.
Akijibu kuhusu swala hilo, kamanda wa polisi wilaya ya Handeni William Nyero ameahidi kulifanyia kazi kwa kuhakikisha kuwa wanapata maelezo ya kina ya kila mtu atakayekamatwa na askari hao wa akiba na kufikishwa polisi.
Swala hili kwa upande wa polisi tunakimbizana nalo na tayari tuna mtu mmoja ambaye yuko lock up pale, lakini tunategemea kuzalisha watu wengine. Tunahitaji msaada wenu sana, kutokana na tukio lilivyotokea. Yule ndugu alivyofikishwa pale kituoni alikuwa hana uwezo wa kuongea, kwa hiyo hatukupata hata zile declaration za awali.
Mmoja wa wahitimu wa mafunzo hayo MG Shafii Fungo ameishukuru serikali kwa kuweka utaratibu wa mafunzo hayo ambayo yamewapatia pia elimu ya uzalendo na ukakamavu.
Nimejifunza mambo mengi sana ikiwemo mapambano ya kivita, mapigano ya seksheni, ukakamavu na pia na bidii katika kazi.
Katika mafunzo hayo ya awamu ya 47 katika wilaya ya Handeni, jumla ya vijana 115 wamehitimu, ukitoa mmoja ambaye alikuwa dereva bodaboda aliyeuawa hivi karibuni kabla ya kumalizika kwa mafunzo hayo. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.